Mi nika appeal hiyo kesi nikiwa Kericho prison. Lakini vile niliappeal, wale tena wakaappeal.
Wale
ndugu za baba yangu. So hii appeal Ikakongana.
ikagongana.
Yenye ilitangulia kuniita ni hii ya ndugu ya baba, ni ya baba yangu na ndugu zake. Ilitangulia kuniita. Wakuridhika na hiyo kifungo. Walikuwa nataka nifungwe shule tena life sentence. Naona walikuwa nataka life sentence in prison. So vile walikuja wakaitwa kotini High Court ya Kericho. Nikasomewa, nikaambiwa wenye waliappeal hii kesi ni mlalamishi ya mtoto na wazazi yako na wanatarajia upewe kifungo zaidi ya hiyo. So kulingana na wale wenye wanatetea haki za human right wakaingilia hiyo kesi, wakaniambia no, haitawezekana. Kulingana na hiyo, kama ni wao waliappeal na mahakama walijua hii kifungo Inakutosha, hata wakaingilia hiyo kesi.
Inakutosha.
So wakapambana na court, mimi siongei, wakapambana mpaka ikafika mahali court wakanitolea tano, 5 years ya ile defilement. So hapo ilikuwa 20, ilikuwa 2009 ndio niliitwa sasa Kericho High Court.
Sasa appeal yako sasa.
Appeal yangu ya kwanza tung'ang'ang'ana, wakakata hiyo. So nikarudishwa Naivasha juu nilikuwa nahitaji nirudi Naivasha juu nilikuwa naendelea kusoma.
Okay. Oh, ulirudi shule?
lakini Kericho walikuwa nahitaji nikae na Kericho juu nilikuwa nimejifunza mambo ya kushona na hawana fundi. Mimi nikaambia hapana, sitakaa hapa, mnirudishe tuko niende ning'ang'ane na masomo yangu. Nikaenda nikachapa hiyo masomo hiyo 2009 nikagraduate. Ndio wazazi yangu sasa wakakuja mpaka hiyo baba yangu sasa wote mpaka kanisa AIC na shiriki AIC huko kwetu wakakuja wote wakaniambia, "Bwana, tunaomba msamaha vile tulikufanyia utusamee."
Oh, wow.
So babangu anasema mimi nilikuwa nataka ukuje usome ndio uhitimu. Ukihitimu sasa niombe urudi nyumbani, Urudi nyumbani, naona.
Niombe.
Ah, mimi nikaona tu wacha nisamee. Kulingana na Biblia inasema usamee adui yako.
Yeah,
Mimi nikamsamea, mimi nikafurahi. Tukakula pamoja. Sasa walikuwa wamekuja basi ngapi? Mbili.
Basi.
Hata watu wengine walizuiliwa gate. Najua Naivasha hatakaki watu wengi waingie.
Watu wengi, yeah.
Lakini baadaye wakaruhusiwa juu ya heshima yenye nilikuwa naye Naivasha. Nilikuwa nikiambiwa fanya hivi nafanya, nishona hii nashona. So mkubwa akasema hapana, kama ni huyo naruhusu hiyo watu yake waingie ndani. So tukaenda tukasalimiana huko Naivasha kwa mlango. Tukaongea, wakafurahi, tukapiga picha, wakafurahi. So baba yangu kuanzia siku hiyo akarudi, tukaanza kuongea naye Kwa simu ya Olfea.
Kwa simu.
Tunawasiliana, naomba kitu ananipea. Ikafika siku sasa nikaambia kiko karibu nitoke na nimebakisha miaka 2.
Sasa hiyo ni 20 2017.
Ilikuwa 2018. Nikaambia nimebakisha miaka 2. So vile tuliongea na yeye nikakuja nikachukuliwa Eldoret. Walikuwa nahitaji fundi wa kushona manguo ya maskari. So wakasema mtusaidie mtu mmoja, akaambiwa hii tuko na mtu ya Kericho na Kericho walikuwa nahitaji mtu yao. So muende na yeye, akihitaji tutatumana huko.
Huko.
Nikaenda nikakaa huko mwezi 6 hivi. Nikakuchiwa na Kericho. Nikakuja nikakaa Kericho sasa tangu 2018 19 nikiwa Kericho.